Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa kwa sababu ni zako na hakuna kama Baba na kutapatikana mwingine, e Bwana Yesu. Bali kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, wewe umeinuliwa, wewe umepewa heshima, wewe umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi. Baba wa mbinguni, neno lako nasema kwamba wewe umetukuka, umepewa heshima yote, umepewa utukufu wote, na pia umeinuliwa sana mahali pako pasirini pasipo dhambi, umeinuliwa juu juu sana. Jehova, umeinuliwa juu juu sana kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako, kwa ukuu wako. Baba, unapoahidi wewe unatimiza, kwa uwepo wako unatimiza ahadi yako, sababu wewe ni ngome imara, wenye haki wanapokimbilia wanakaa salama. Tunakuinua Bwana, tunakupa utukufu tunapoangalia vitendo uliyotenda ni kama baba zetu za kiroho. Tunakupa heshima asubuhi ya leo, nakupa heshima mchana wa leo, nakupa heshima adhuhuri ya leo, kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako. Naposoma neno, tupe ufahamu maponi wa kiungu, tupe tafsiri, tupe kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kitabu cha Waebrania mlango wa 6 mstari wake ni verse namba 13 mpaka 15. Tasoma. Mungu alipompa Ibrahimu ahadi yake, kwa kuwa hapakuwa mwingine aliyekuwa mkuu kuliko yeye ambaye angeweza kuapa kwa jina lake, alihapa kwa nafsi yake. 14. Akisema, hakika nitakubariki na kukupa uzao mwingi. 15 ndio ya mwisho. Naye baada ya kungojea kwa subira, kwa subiri, kwa saburi, alipokea kile alichokuwa ameahidiwa. Naomba tusemesane kuhusu kitu kinaitwa kuinuliwa kiwango ingine katika imani. Kuinuliwa katika kiwango ingine katika imani, ama kumjua Kristo, uwezo wake, mamlaka yake, upana wake, urefu wake na vile yeye anakaa. Maandiko inasema vizuri, baba wetu ambapo ni wa imani ni Ibrahimu katika maandiko, na akiwa Ibrahimu katika maandiko ndiye baba wetu wa imani. Na maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akawa na shida mingi, na akawa na dhiki mingi, na akawa na kuteseka, na akawa na kujiuliza maswali. Nitafanya nini ili niweze kutoka katika level ya kiwango ya umaskini? Nitafanya nini ili mashida zile zinazonisumbua ziweze kuisha? Nitafanya nini ili nisiwe mtu ambapo ni wa kukopa, bali niwe mtu ambapo ni wa kukopeshana? Nitafanya nini ili umasikini ule uko kwetu uweze kuondoka, usije ukanishika? Nitafanya nini ili niweze kusimama na mguu yangu ama miguu zangu bila kusimama na miguu za watu wengine? Maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu ambao ni Ibrahimu akaweza kujiuliza maswali, naye Mungu akamwambia, nitakubariki wala sitakuacha wala sitakupungukia, nitakubariki. Akaambiwa, tazama macho yako, fungua macho yako ukatazama huko juu mbinguni. Maandiko inasema vizuri, Ayubu akaangalia, mtu anaitwa ambao ni Ibrahimu akatazama juu mbinguni, akaambiwa, hebu angalia zile nyota ziko huko juu, kana kwamba hizo nyota utaweza kuzihesabu. Hizo ndizo baraka zile ambapo zitakuwa ndani yako, zitakuwa ndani yako. Hizo ndizo zile baraka zitakuwa zimemwagika ndani ya uzao wako. Uzao wako utakuwa mwingi kama ndege, kama nyota za mbinguni na kama ndege za angani. Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa mwingi, sababu Ibrahimu alikuwa anaona ya kwamba yeye hawezi panuka, yeye hawezi panuka, hawezi pata kibali, hawezi pata amani, hawezi pata furaha, hawezi pata upendo. Naongelea mtu ambapo ndani yake kuna sauti ya Mungu imemnenea, lakini hii sauti baada ya kumnenea huyu mtu hajaweza kuiamini. Naongelea mtu ambapo ameweza kuambiwa na Bwana, nitakupea kazi.
Nitakuzidishia, nitakubariki, nitakuinua katika mkono wa kuume, nitaweza kukusaidia, nitakuinua kama nyota za mbinguni. Ibrahimu alipoambiwa hivyo, maandiko inasema vizuri, sababu yeye alikuwa anajua ni nani amemwambia. Unajua Wakristo shida yao ni moja. Mkristo hata hajuagi sauti ya Mungu na sauti ya baba yake. Huwa Mkristo anaona kama sauti ya Mungu ni ya baba yake, kama sauti ya Mungu ni ya mama yake, kama sauti ya Mungu ni ya brother yake, kama sauti ya Mungu ni ya mke wake ama bwana yake ama mtoto wake ama mtu tu wa kawaida. Lakini Ibrahimu alipata ufahamu wa kujua aliyeniahidi neno na aliyeniambia atanibariki. Akulagi chakula kama mwanadamu, akulagi ugali, akulagi mandazi, akulagi pilau. Yeye ni muweza ndani ya uweza, yeye ni muweza ndani ya kuweza, yeye hajai kushindwa. Ibrahimu alipojua hivyo, maandiko inasema kwamba akagoja ile ahadi kwa subira ama kwa saburi. Jina saburi inamaanisha uvumilivu. Alipogoja alipokea kile Mungu aliyemwahidi. Lakini kumbuka jambo moja, hakutoka kwa lineage ile Mungu alimwambia, hakutoka kwa barabara ile aliambiwa, aligojea akiwa ndani ya ile barabara. Mkristo wa siku hizi tuko na shida moja, sisi tunatoka kwa ile kitu, tunatoka kwa ile barabara tumeahidiwa, tunadaifatiwa na mawazo zetu na akili zetu. Ibrahimu hakutegemea akili zake, Ibrahimu hakutegemea mawazo yake, Ibrahimu hakutegemea wazazi wake, Ibrahimu hakutegemea watu wengine. Ibrahimu alishawishiwa na watu, wacha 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 wacha. Hakusikiza hiyo wacha, alisikiza Mungu ameniambia nini, Mungu ameniambia nini, Mungu ameniambia nini, Mungu ameniambia nini, Mungu ameniambia nini. Akafuata sauti ya Mungu. Hizi sauti zingine zilipokuja hakukubali kuzisikia. Sikuwa zinaingia masikio hii, zinatokea hapa. Lakini ya Kristo akahifadhi ndani ya moyo wake ili akaweza kupokea baraka. Sijui kana kwamba wewe mshirika, nini ambapo umeahidiwa na Mungu umehifadhi ndani ya moyo wako, umeweza kuisikia, unaweza kuifuata, ama imeweza kumezwa na sauti za wanadamu. Ibrahimu hakumezwa na wanadamu, alikubali kufuata sauti ya Mungu. Hakumwazwa na circumstance ya shida, alijua mwenye ameniambia ni muweza, mwenye ameniambia hajai shindwa, mwenye ameniambia ajui kuwezwa, bali yeye ni muweza. Na hapo ndipo Ibrahimu akapata kile alipokuwa ameahidiwa, licha ya kuwa alikawia, alikipokea. Cha kuongea na mtu ambao ameahidiwa kitu na Mungu, jukumu letu kutokufuata, ndio maana tunakawia sana, ni kuto kuzingatia kile tumeambiwa na Mungu na kuto kufahamu Mungu vizuri. Nataka tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako ambapo tumelisoma. Ulisaidie Ibrahimu mtumishi wako kukuelewa sana tena sana tena sana, na kuomba asubuhi ya leo Bwana utusaidie kukuelewa sana, kukufahamu sana ndani ya mawazo zetu, ndani ya akili zetu. Wacha tuwache kutegemea akili zetu, mawazo zetu, nia zetu, kujua kwetu, masomo zetu, tukutegemee wewe. Hujaishindwa wewe, hujui kushindwa ni kusema nini, bali neno lako linasema wewe ni mshindi, wewe ni muweza, wewe ni jemedari. Ndani yako Bwana hakuna kuwezwa. Jehova, tunaona ukiinua Ibrahimu, tunaona ukimuinua, tunaona ukimuahidi, tunaona ukimuongelesha. Jehova, tunahitaji kuongeleshwa na wewe, tunahitaji kuinuliwa na wewe wa maiti, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji kuelewa vizuri Mfalme, kwa uwepo wako Jehova, kwa mamlaka yako Jehova. Kumbuka mwenye akasikia neno lote, umupe ufahamu wa kiungu, uweze kumsaidia kufuata sauti yako, kuondoa sauti za wanadamu na kufuata yako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Kubali taifa ya Kenya uipe kuelewa sauti yako na kuifuata, kueleza sauti zao, masomo zao, kuelewa kwao ni bure, lakini yako imetosha. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova sana pamoja nanyi na walinde. Thank you.